Wewe mwanangu, mimi nimekwambia mwanangu.
Kaka.
Nishakwambia mara kibao mwanangu, achana na mdogo wangu. Wewe una nini mwanangu maisha leo? Wewe utaumia mwanangu.
Kaka.
Wewe. Kaa kimya. Ndio maana sitakuongelesha neno lako moja litakufanya nikute mwanchwani. Kaa kimya. Wewe.
Kaka shingo.
Wewe binti mwanangu. Yaani wewe mchumba tu mwanangu. Wewe mtoto mzuri katika maisha leo.
Ndio.
Wewe mzuri tu mwanangu.
Sikupingi. Nzuri. Kaka.
Tulia mwanangu. Wewe mwanangu, wewe unanitafutia nini wewe? Wewe unanitafutia nini mwanangu?
Hata kaka Zoe.
Eh? Wewe unachukuliaje mwanangu?
Shingo.
Kaka unamuumiza.
Oh mwanangu, hii sura sio kuiletea mambo yako mapenzi mwanangu.
Ndio.
Wewe bado unataka kufuatilia mambo yako mwanangu, unazaza mapenzi au vipi?
Labda sirudi.
Unaanza mapenzi? Wewe mtoto wa kiume unaanza mapenzi? Eh? Una familia kwanza? Una familia? Nyanyuka. Shamba. Nyanyuka. Shamba ni. Kaa chini. Kaa chini. Nini? Unalisha?
Kaka.
Mwanangu wewe unachukulia poa au vipi? Unachukulia poa au vipi? Hii sura sio kuona wapi mwanangu? Hii sura sio kuona wapi mwanangu? Wasikia mwanangu. Wewe Mwajuma mshangazi yake Mwajuma mwanangu si wewe. Basha yako sikanikimbia. Basha yako sikanikimbia. Sikia wewe mwanangu. Wewe malaya. Umalaya wako fanyia huko. Mimi nisikuone katika maisha yangu. Hujui mimi naumia vipi yani? Wewe kicheka. Nenda nyumbani mshamba nini wewe?
Oh na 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 na, on time, on time, on time.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Sasa dokta, ona, yaani mimi kidogo nina tatizo hapa kwenye shingo.
Mm. Mm.
Nilikuwa katika mishemishe, sasa bwana, kuna container alikuwa kwa juu container. Sasa kwa hiyo lilivyokuwa linashuka hivi, mimi nikaliona. Sasa kwenye kuliona nikalipiga kichwa. Kwa hiyo likaangukia pembeni, nilikuwa naokoa watu zaidi ya nane. Zaidi ya nane. Ehe. Sasa hapa nilikuwa naomba dawa, yani dawa ya maumivu yani ambayo itanisaidia kidogo.
Mm. Ya maumivu. Sasa hii hapa dawa hii utatumia kutwa mara tatu, vidonge vitatu asubuhi, mchana na jioni.
Mm. Mm.
Alafu uzingatie kula.
Sasa hapo kwenye kula daktari, hapo usiwaze, mimi ndo vitu vyangu. Yaani mimi nakula, yani hapo sasa tumejisumbua. Kula tu.
Eh.
Hilo usiwaze, mimi kula ndo vitu vyangu, yani nakula sana, yani hapo sasa tumejisumbua. Mm. Vipi tena?
Kaka, samahani kidogo.
Eh. Eh.
Ah, hebu nione umefanya nini? Kama unaendelea hapo hivyo. Pole.
Asante.
Dada, ngoja unipe ulinzi.
Mm.
Dada, ngoja niende nyumbani kwanza nikapumzike. Naona hata siko sawa eh.
Na mgonjwa wako?
Malizana naye. Malizana naye.
Basi sawa. Hebu nikuangalie. Pole.
Asante.
Lakini sasa naomba nikushauri kitu kimoja.
Eh. Mm.
Jaribu. Jaribu kutumia hii hapa. Sio jaribu, yani tumia hii hapa, ni nzuri sana, itakusaidia.
Mm.
Hii hapa ni ya kuchua.
Mm. Mm.
Ehe, itaondoa maumivu. Unachua kwenye jeraha hapa.
Eh.
Kutwa mara tatu unachua hapa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kuchua? Sasa mimi nachuaje bwana, hii dawa inaonekana kabisa hii hata kula sitaki kula sana hii.
Eh.
Dawa ya kupaka nakulaje sasa?
Kula utakula.
Mm.
Utakula kawaida kama Unavyokula siku zote, lakini zingatia hii, utachua kwenye jeraha, itakusaidia kupona kwa haraka.
Hii bila kula inaonekana haifanyi kazi. Dawa gani ya kupaka hapo unaniambia mimi inakuwa nikiwa nakula haifanyi kazi bwana daktari.
Ni kweli kakaangu. Pia utakula kama unavyokula siku zote. Sawa eh? Ukitumia hii utakula kama ulivyoambiwa, na ukitumia hii utakula, lakini nzuri zaidi ni hii. Ukitumia hii hautopona kwa haraka, lakini hii itakufanya upone kwa haraka kwa sababu utachua kwenye jeraha lako, maana misuli inaonekana, misuli itakuwa imekaza, itaachia misuli yako itakuwa sawa na jeraha lako litakuwa vizuri.
Naona hata misuli ya kwangu hii.
Yaani jamani, watoto wengine wananipa kesi. Mimi nimemtuma mtu masaa 100 dukani. Duka gani hilo jamani? Jamani, mimi nimesema mpaka nimechoka. Yaani nimemtuma mtu muda mrefu. Cheki unavyotembea rafiki yangu. Yaani mwendo gani unaotembea? Mimi nimekutuma unatembea kama kinyonga, yaani kama hutaki hivi. Naomba nichangamshie miguu hiyo, sawa eh? Usinivuruge akili yangu, hapa nishachanganyikiwa. Maana muda mrefu nimekutuma mwendo umekaa huko. Kwa mimi nakutuma nafanya mambo yako, si ndio? Huu ndo muda wa kurudi hapa. Hem, sogea hapa kwanza. Huu ndo muda wa kurudi na kuuliza. Nimekutuma saa ngapi wewe? Alafu usinitumbulie macho najua. Nimekutuma unga, haya unga uko wapi?
Mama mdogo, mimi njaa ilikuwa inaniuma, nikanunua juisi ninywe, nyingine nilete.
Unasemaje? Njaa ilikuwa inaniuma nikamwona nina juisi nilete. Mimi nimekutuma juisi unga. Hata unga kazi yake nini? Nikasema kuja kupika ugali ule. Wewe unataka kunivuruga akili yangu? Hiki kitu kina akili kweli wewe? Mimi nakutuma unafanya mambo yako kweli jamani? Mbona tunaingia mbona kunichosha akili yangu? Mimi nitakupiga nikomeza maana yako haja nilaumu wewe. Mimi nimekutuma muda mrefu wewe. Mijusi unakula unashiba. Kunywa basi juisi utashiba. Kunywa. Nitakupiga, yaani siku nitakuvuruga wewe. Akili yangu ishachanganyikiwa hapa. Sielewi wewe dada mimi.
Ondo mlezi wa wana. Kulikoni kunipigia mwanangu?
Dada sikia nikwambie. Huyu mwanao jana alikutakili yano. Nimemtuma dukani muda mrefu. Alafu kwanza kupita naanza kaenda kakaa huko. Lete unga kaniletea juisi. Hiyo juisi tunapika tunakula.
Naomba unisikilize. Natokea huko nasikia kelele kama yule mwizi anafukuzwa hapa kwangu. Ndio nini? Kumbe ni mwanangu anapiga kama mkimbizi. Makelele yote yale kupiga mtoto kweli? Na wewe unafofokia kwamba hajaleta unga sijui hajafanya nini? Huu ni muda wa kupika.
Lakini dada, mwanao mimi nilikuwa namuelekeza kama mwanangu. Sawa? Huyu nimemtuma dukani, kaleta juisi, kwa juisi tutapika tutakula, dada mbona hivyo?
Wewe unajiendekeza. Hata muda wa kupika hujui. Mpaka mtoto anahangaika mpaka na kuna mijuisi ndio nini? Mimi nimewalea ni hivyo. Wewe usiniletee balaa, unanielewa vizuri? Na kofia yako hiyo nyeusi kama usiku wa balaa, mimi usiniletee shida hapa. Ungekuwa unajua uchungu wa mtoto usingenipigia hivi. Wewe sikaza kuja tupi tu. Unahangaika na wanaume kwa sababu ujana hauna mwisho. Ujana una mwisho.
Unamdekeza sana mwanao, unamdekeza kama yai. Ili yai endelea kuidekeza alafu utajua madhara yake baadaye.
Wewe tena huo mkono unaonyesha kama mwanangu wewe mwanzo na mwisho. Ala?
Bwana usiniambie zangu mimi hapa. Endelea kulea yai lako afu uone kitakachotokea ni nini.
Nenda ukirudi hapo utalala mimi muone.
Naenda mimi endelea kulea yai lako utajua mwenyewe.
Na hii aishi mpaka ishe.
Bwana
Mpuuzi mmoja we. Ala? Ehe, hebu hiyo juisi anakugombeza ndio iko wapi? Yaani hii juisi ya 500 ndio akugombeza yeye. Kwa hela gani sana anatumia kunywa mwanangu hiyo juisi na nyingine nitakuongezea.
Kipenzi, sasa mimi nataka nitoke sasa hivi.
Be.
Sawa. Kuna mambo fulani naenda kuyafuatilia. Si unajua? Ila sasa kuna kitu kimoja mpenzi wangu. Nahitaji uwe makini sana nyumbani hapa. Uko peke yako. Si unanielewa?
Kuhusu swala la umakini hata usiwaze mume wangu. Mimi kukaa humu ndani peke yangu nishazoea. Kwa hiyo kuwa na amani tu.
Alafu pia kuhusu lile jambo lako lile ulioniambia, nalifanyia kazi mpaka sasa hivi linaendelea vizuri sana. Sawa. Na hiyo yote nafanya kwa sababu yako. Unajua kabisa nakupenda kwa kiasi gani mpenzi wangu.
Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda ndo nazidi kuona upendo wako mume wangu.
Kweli eh? Basi sawa. Alafu kuna kitu ambacho najivunia sana. Nimepata mwanamke mzuri mwenye tabia njema kama.
Vipi kaka, unatoka?
Ya, natoka ila sitochelewa kurudi. Maana kuna sehemu naenda mara moja.
Ah.
Wewe vipi?
Yaani ungejua hapa nimevurugwa nilipotoka huko.
Sio umevurugwa nini?
Yaani unga.
Sio mimi nakuelewaje hapo?
Hata hapo sio kitu gani ninavyokuambia. Nilipotoka huko nimekuja kugombana na dada yangu huko ninavyokuambia kisa unga. Yaani hapa nimeshavurugwa sielewi na hapa nenda zangu hivi.
Kwa hiyo hapa tunaona baadaye.
Wewe ushaanza kuvuta bangi.
Nishavuta bangi wapi nitakuja kuhadithia baadaye. Fanya kama unaona hapo wenyewe.
Sasa alafu kachanganyikiwa, ni sana niambiaje mimi unga? Sasa mimi hapo namuelewa.
Oh na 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 na, on time, on time, on time.
Lizi, mama yuko wapi?
Hey, kaka, mbona upo hai hai hivyo hata salamu?
Salamu ya nini? Naona niulize hivyo kama nani? Nimekuuliza mama yuko wapi, nijibu yupo ama hayupo.
Basi sawa, mama amepumzika huko ndani. Kasema hahitaji usumbufu, kwa hiyo ni uamuzi wako kumwacha alale au kamwamsha.
Sasa ulishindwa nini kusema hivi?
Karibu.
Asante. Yaani bora hata nilipokukuta. Yaani mguu wote kwa kuja kwako. Yaani nakwambia hapa nilipotoka nina hasira. Unaona nina hasira? Maana mtu unaweza ukaishi naye vizuri, unaishi naye kwa wema, lakini mambo anakuja kukufanyia, huwezi amini kama ndio yeye anakufanyia hayo mambo. Yaani kweli nimeamini binadamu unaweza ukamfadhili unavyoweza, lakini malipo yake baadaye Mungu anajua.
Unajua nini rafiki yangu? Mimi nilipanga tangia muda tu nije kuomba msamaha. Mimi nilikuwa naomba unisamee. Nilikuwa tu naomba samahani, maanake mimi nililofanya sio kama nilikuwa sijui nikwambiaje.
Sasa na wewe msamaha wa nini? Mimi nakwambia nilipotoka huko, yani nimetoka huko nimekerwa, dada akaniboa vibaya. Yaani kanitibua. Mpaka nakuja hapa nikasema kuja kwanza ni kwa udugu wangu, maana
Kumbe dada yako ndugu wangu. Mimi nilijua tu, yaani ukitoka kule ukija huku basi lazima dada yako amekutibua. Maana yake hakuachi salama. Yaani kila siku lazima iwe ugomvi. Sijui upoje dada yako. Yaani mpaka ananiboaga. Kwa mimi mara ngapi nakwambia dada yako yule sijui upoje. Ana fadhila. Kwa shughuli yangu hata usijali.
yaani ungekuwa ni wewe usingeweza kukaa naye mule ndani.
Wewe
Usingekaa naye hata kidogo, sijui ungemfanya nini.
basi shughuli yangu wewe usijali. Kwa kuwa ushakuja hapa ndugu wangu. Hapo kaa hapo nyumbani, mimi napika ugali hapa na kuosha vyombo, napika ugali tutakula, utashinda mpaka jioni.
Hayo ndo maneno udugu wangu. Ndio maana nakukubali, fanya kama unaona. Basi mimi ningia hapo ndani.
Basi sawa, ingia ndani hapo.
Basi poa.
Haya.
Ufanye sasa haraka.
Haya, usijali.
Ah, mimi nakusubiri.
Haya. Nilijua nishabananga. Manake yule Nino kigeugeu. Asante Mungu. Osha vyombo.